Je, unafahamu uwanja mpya wa kimataifa unajengwa Msalato Dodoma? Je, unafahamu kwamba jiwe la msingi limewekwa tayari na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan? Je, unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha hatua au mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Ofisi zetu zipo Victoria njia panda Nzuguni. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 299751 au 0713 238822. Karibu Urio Real Estate Dodoma.
Ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, tunatoa pole kwa msiba wa taifa huu uliotokea na tukio baya kabisa la mauaji la ndugu Joseph Mathias ambalo lilitokea mkoani Mwanza wilayani Kwimba. Ni jambo baya, linaudhi, linaghadhabisha, ni jambo la kutweza utu na haki za binadamu, ni jambo linalotunyima haki ya kuishi ambayo ni haki ya msingi ya kikatiba na ni haki namba 1 ambayo inatokana na Mungu mwenyewe. Na tendo hili kwa kweli tunalilaani sana kama serikali kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa ofisi ambayo tunahudumu wenye dhamana ya watu wenye ulemavu. Limetuumiza sana kwa sababu mambo haya mnakumbuka vizuri kwamba yalianza kutokea kipindi fulani na serikali ilichukua hatua kali sana na kushirikiana na wadau mbalimbali na mashirika ya Umoja wa Mataifa na taasisi asasi za kiraia, tulichukua hatua nzuri na tulikuwa tumefika sehemu nzuri sana. Lakini leo inasikitisha kuanza kuona tena hizi dhana potofu, mila potofu za kuamini kwamba wenzetu hawa wenye ulemavu wa ngozi kwamba eti ukimuua au ukipata kiungo chake au ukifanya vyovyote, aidha itakupeleka kwenye utajiri au kushinda nafasi yoyote ama kupata maslahi mengine, ni mila potofu, ni udanganyifu. Na tunatambua kwamba kwa kipindi cha nyuma kulikuwa kuna waganga ambao walihusika sana katika kufanya ramli chochezi. Ramli chochezi zilisababisha mauaji ya ndugu zetu hawa. Na sasa tutaanza kuchukua hatua kali, na hili ninasema kwa niaba ya ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Natambua hata Mheshimiwa Waziri Mkuu katika hatua ya baadaye naye pia atatoa maelekezo na amekwisha tuambia sisi tuanze katika hatua hiyo. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, nimpongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza ndugu yangu Adam Malima, lakini sambamba na hilo kamati ya ulinzi na usalama ambao wamechukua hatua ya haraka ya kufika eneo hilo na kutoa maelekezo ya ndani ya siku 7 uchunguzi ufanyike na upelelezi uwe umekamilika na kuchukua hatua kwa wale ambao watakamatwa kwa maana ya kuwa watuhumiwa. Vivyo hivyo kwa upande wa serikali tunaipa nguvu amri na agizo la mkuu wa mkoa wa Mwanza na kamati yake ya ulinzi, kamati yake ya usalama, kwamba na sisi tunaendelea sasa kuwataka pia viongozi wengine wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na viongozi wote wa dini, asasi za kiraia na Watanzania wote kwa ujumla kuchukua hatua kali kwa wale ambao watabainika kwamba wana dhamira ya kutaka kufanya matendo haya ovu ambayo yake kinyume cha sheria na kinyume cha haki za binadamu. Sheria yetu nchini hapa mnafahamu kosa la kuua ni capital offense ambayo pia ina capital punishment, kwa maana ina adhabu kubwa ya mwisho. Sasa hatutarajii kuona, na mkumbuke kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni serikali inayofuata utawala wa sheria na inafuata misingi ya utawala wa good governance, kwa maana ya utawala bora. Tutasimamia hili kwa wivu wote kuwalinda ndugu zetu hawa, kwa sababu hata wale wenye ulemavu wengine pia nao tutalinda haki zao, kwa sababu hujafa hujaumbika, na hatutaki haki za watu hawa zifanyike kama hisani, ila zitolewe kwa sababu ni haki zao na stahili zao, kuanzia katika dini zetu, Qur'an tukufu na Biblia takatifu, katiba yetu ya nchi, lakini pia stahiki na utu na ubinadamu lazima tuyatekeleze. Kwa hiyo nizidi kuwapa pole. Sisi tutachukua hatua pia katika maeneo yote kuweza kuhakikisha kwamba tunatoa maagizo tena nchi nzima Ukiacha haya ya matamko, lakini kwa maandishi sasa, kamati za usalama kote za ngazi ya mkoa na wilaya tuanze kujua kwamba na kukaa mkao wa kula na kukaa mguu sawa kwamba maovu au tumeshaanza kuvamiwa na mashetani hawa ambao hawatakii haki, hawatakii mema taifa letu na kuleta rekodi mbaya. Hatuko tayari, na wao wakae wanajua hatutawavumilia hata kidogo, na tutaanza kufanya kazi kubwa ya kuhakikisha tunatokomeza jambo hili kama jinsi tulivyodhibiti hapo awali.
Kwanza, kwa niaba ya watu wenye ulemavu, kwa niaba ya watu wenye ualbino, tunalaani tukio la kuuawa ndugu yetu Joseph. Ndugu yetu Joseph ni mtu mwenye ualbino kama sisi, lakini pia ameacha watoto. Joseph ameacha familia, ameacha mke na watoto wawili. Kwetu sisi ni maumivu makubwa kuona kwamba tulikwisha sahau kukatwa mikono, tulikwisha sahau kuuawa, tulikwisha sahau aina zote za ukatili ambazo tulikuwa tukifanyiwa huko nyuma. Lakini pia kwetu leo ni masikitiko makubwa kuona tena vitendo hivi vinaanza kujirudia. Mimi niwaombe Watanzania wenzangu, tutambue kwamba watu wenye ualbino kama sisi ni kama watu wengine. Tuna haki ya kuishi. Leo tunapokata mikono ya mtu mwenye ualbino tunapoteza maisha yake, lakini pia familia yake. Familia ya Joseph leo inateseka kwa kumpoteza baba, lakini familia ya Joseph leo inateseka kwa kupoteza mwanafamilia mwenzao. Na sisi kama watu wenye ualbino tunaumia kwa kupoteza rafiki yetu, kaka yetu. Niwaombe Watanzania wenzangu, tushikamane katika kutokomeza vitendo vya ukatili hivi kwa namna ambavyo mmeshiriki katika kutoa tamko hili. Tunaamini watu wenye ualbino wenzangu, sasa kupitia tamko hili ambalo mmelitoa, sasa tutaweza kulala, kwa maana tumekuwa na hofu. Mheshimiwa Naibu Waziri, tumekuwa na hofu kubwa kuona kwamba sasa maisha yetu yameanza kurudi tena kwenye kuwindwa, yameanza kurudi tena kwenye kutafutwa. Kwa hiyo niwaombe serikali chukue hatua za haraka kuhakikisha kwamba tunadhibiti vitendo hivi, lakini hasa kwa hawa waganga wa tiba asili ambao wamekuwa wakishiriki kuchochea vitendo hivi. Hakuna utajiri wowote kwenye kiungo changu mimi. Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi ni kama wewe, hakuna utajiri wowote kwenye kiungo changu. Kwa mimi ni waombe Watanzania wenzangu, tuondoe imani potofu. Serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan inahangaika sana kuleta maendeleo, na inahangaika sana, mama yetu anahangaika kutembea huko nchi mbalimbali kutafuta fursa za maendeleo kwa ajili ya Watanzania. Inasikitisha kuona Watanzania wachache hawa
Kwa jina naitwa Riziki Saidi Lulida, mbunge, lakini vile vile mimi ni mwenyekiti wa Sauti ya Watu Wenye Ulemavu bungeni. Nimekuja hapa kwanza niwashukuru waandishi wa habari kwa kupokea wito wetu. Nimejiwa na mwenyekiti wa taasisi ya watu wenye ulemavu wa ngozi. Kwa sasa hivi kumetokea taharuki katika mkoa wa Mwanza, wilaya ya Kwimba, kuna mwenzetu mwenye mlemavu wa ngozi amevamiwa na watu wasiojulikana na wamemkata mkono, amepata bahati mbaya, amemwagika damu mpaka amefariki. Hiki kitendo kwa kweli kimetusikitisha sana, na wao baada ya kuona taharuki imekuwa kubwa, sisi tumekuja hapa kama waandishi kwa kukutana na waandishi wa habari, tukiwa na waziri wetu ambaye anawakilisha watu wenye ulemavu katika bunge, aje atoe tamko rasmi kuhusu swala hili ambalo limegusa kwa kila mtu, na kwa kweli si utamaduni wa Tanzania na tulishasahau haya mambo. Sasa kutokana na hili jambo, mimi namkaribisha Mheshimiwa Waziri kama waziri wa watu wenye ulemavu, tujue na yeye anasema nini kwa taharuki ile tokea na hali iliyojitokeza, ili kuwafariji wale wenzetu, na ninaamini tukitoka hapa tunakwenda Kwimba kwenda kukutana na wenzetu kujua nini cha kufanya.